Ya tulio wengi nafikiri tunamfahamu mmoja wa ndugu wa Alikiba, yani naweza nikakwambia ni ndugu wa Alikiba dam dam. So mshikaji huyo ambaye anajiita Issa Azam huko mitandaoni, nafikiri ni mwana ambaye amekuwa akitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na shughuli ambazo amekuwa akizifanya. So utakumbuka ndugu huyo ni moja ya watu ambao wamekuwa wakimdisappoint sana msanii Alikiba kutokana na ndugu huyo ambaye ni Issa Azam kuwa na ukaribu sana na Diamond Platnumz. I mean amekuwa kama chawa wa Diamond Platnumz. So nimekuja kushare hii na wewe pamoja, so tuweze kuijadili kwa hiki alichowahi kukizungumza huyu ndugu wa Alikiba ambaye ni Issa Azam. So unaambiwa hivi, ndugu wa msanii wa Bongo Flava Alikiba aitwa Issa Azam ambaye ni shabiki wa damu wa msanii Diamond Platnumz, akiwa kwenye mahojiano aliwahi sema, nikifa naomba Diamond anizike, staki au wengine waje hata msibani kwangu wasikanyage, na hata ikitokea nimekufa Diamond hayupo Tanzania, naomba maiti yangu ikae Muhimbili imsubiri mpaka pale Diamond Platnumz atapofika ili aje kunizika, alisema Issa Azam ambaye ni ndugu wa Damdam na Alikiba. So raundi hii huyu ndugu bana, kuna namna naweza nikasema kama I think sijui niseme ni msaliti, kama unavyojua tena Alikiba na Diamond ni kama paka na panya, so ni watu ambao hawapatani. So ndugu huyo bana ndo kama hivyo alivyokuwa ameweza kuongea, kana kwamba ameweza kumziaki Alikiba ambaye ni ndugu yake, kana kwamba akifa hata kama Diamond Platnumz hayupo Tanzania, so maiti yake iweze kukaa Muhimbili mpaka pale Diamond Platnumz atapofika ili aje amzike. So mdau, sijui utakuwa na kipi cha kusema kuhusiana na hii, basi nakuomba shusha komenti yako na mimi nitakuja kupita nayo. Pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu. Yeah.